Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni leo na kusogezea kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa sana na kitaenda kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kuhusiana na kwamba hawa watu wawili bwana, ambao of course wamekuwa katika season tofauti tofauti. Kipindi cha nyuma alishaikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, na of course alifanikiwa kuweza kuonekana wamepata mtoto mmoja ambaye anaitwa Dylan, lakini mwisho wa siku bwana Diamond Platnumz akadai kwamba sio mtoto wake Dylan, na Hamisa Mobetto bwana alilalamika sana kwa sababu anaamini ni mtoto wake kabisa, na of course ukawa ndo mwanzo na mwisho wao kuweza kuonekana wana engage kwa namna moja au nyingine. So ilizalisha ugomvi mkubwa sana kipindi kile, na mpaka right now bwana sijai kuona wakiwepo katika ule ushirikiano kama ambao ulikuwepo kipindi cha way back kabla hawajakuwa kwenye mahusiano. So tumeweza kuona hii weekend imekuwa ni kubwa sana kwa Hamisa Mobetto na imekuwa na furaha kubwa sana kwa familia ya Hamisa Mobetto baada ya Hamisa Mobetto bwana kuweza kukamilishiwa adhma yake ya kuweza kuolewa na mchezaji kutokea Young Africa, nikimzungumzia Aziz Ki Stefan Aziz Ki ambaye amekuwa ni mmoja kati ya mchezaji muhimu sana au muhimili mkubwa sana kwenye club ya Young Africa. So kuna moja kitu ambacho kimeibuka ni baada ya Aziz Ki bwana kuweza kuingia kwenye penzi zito na Hamisa Mobetto since mwaka 2024 mpaka right now 2025, na mwaka huu 2025 ndo ametimiza azma ya kuweza kuoana, na of course wameweza kufunga ndoa ambayo imeweza kusanifishwa kabisa kidini, na ndoa yao bwana imeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na imeweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu bwana, ikiwemo hata Diamond Platnumz ambaye of course kwa kipindi cha way back kama nilivyokusimulia alikuwa ndo mpenzi wa Hamisa Mobetto, na aliweza kuachana kwa timbwili zito sana kwa Hamisa Mobetto kutokuamini kwamba Diamond Platnumz anamkataa mtoto wake huyo ambaye alikuwa anaitwa Dylan. So tukio hili bwana ni kama vile bwana limetengeneza pia uso mwingine kwa namna moja nyingine kwa Diamond Platnumz, kiasi cha kwamba hata moja kati ya msemaji au influencer anaitwa Mwijaku ameweza kudai kwamba ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz anaumia na kuona aibu pindi ambapo anaona Hamisa Mobetto anaolewa kwa heshima kubwa namna hii, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya harusi ambayo ina maandalizi mengi, lakini pia imeweza kufanyika kifahari kweli kweli. Na hii bwana tunaweza kusema ni support kubwa pia kutoka kwenye familia ya GSM ambao of course wameweza kuplay nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha wawili hawa bwana wanaweza kuoana na kuwa na furaha kubwa sana au furaha tele ndani yao. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na imezidi kwenda viral sana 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 mpaka hivi sasa. So kwa upande wako pia unaweza ukachia comment yako hapo katika comment section na ukaweza kuzungumza kitu chochote kuweza kuhusiana na scenario hii, na then mimi naweza kupita nayo kwenye next video ambayo nitaweza kukuachia hapo baadaye. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel, ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu new trending for better info.